Ninaomba nikumbushe tu ya kwamba tutakuwa na ibada ya Pasaka kwa siku tatu, na kwa kila siku tutakuwa na ibada asubuhi na jioni, kwa maana ya saa 3 mpaka saa 7 na saa 9 mpaka saa 12. Ijumaa ya tarehe 2, Jumamosi na Jumapili tarehe 4. Nami pia amishi ya kwamba kwa mwaka huu hatutakuwa na Pasaka ya kitaifa, kwa hivyo na Baraza la Maaskofu, na hivyo tutakuwa na Pasaka ya kitaifa mwaka ujao. Tumeona hatutaweza kuwa na mioyo ya kusherehekea kurukaruka kwa furaha wakati huu ambapo taifa bado linalia juu ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amemaliza kusudi la Mungu katika maisha ya dunia hii, hayati Dr. Magufuli. Nami kama nilivyosema kwenye ibada ya Jumapili, basi siku ya tarehe 2 tutakuwa na mafamilia juu ya familia, juu ya ndoa na familia. Yaani ni somo ambalo watu wanatakiwa wafundishwe hata wakati wa uzee wao. Kwa hivi Bwana atatupatia walimu. Uko tayari kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu? Amina. Jioni ya leo ninaomba nianze na mafundisho ambayo yatakuwa ni marefu. Ni mafundisho yanayohusu siku za mwisho. Mafundisho yanayohusu siku za mwisho. Biblia inafunua ya kwamba Mungu katika maongozo yake ameweka nyakati 7 za maongozo yake, na nyakati tulizo nazo ama kipindi tulicho nacho kibiblia kinaitwa kipindi cha mataifa. Kwa hivyo nikisema mafundisho yanayohusu siku za mwisho, maana yake yanahusu kuanzia kipindi tulicho nacho yanakwenda kwenye unyakuo, yanakwenda kwenye dhiki kuu, yanakwenda kwenye utawala wa Yesu wa miaka 1000 duniani, na kisha baada ya hapo kile kipindi cha milele na milele, mbingu mpya na nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi ningependa wewe ambaye unaanza leo usikose vipindi hivi.
Nadhani tunahitaji wiki kama 6 kuweza kumaliza. Mimi na wewe ambaye tunamwamini Yesu Kristo, ni lazima tuwafundishe na mataifa wajue nyakati tunazoishi. Lazima tujue nafasi ya kanisa. Lazima tujue jinsi tunavyopaswa kuenenda. Lazima tuwape uhakika mataifa kile ambacho kitatokea kwa uhakika. Kwa sababu kama tunasema ni Yesu Kristo atakayerudi, lazima uwe na nguvu ya kumwambia mtu mwingine. Itakuwaje ikiwa unamwamini mtume ama nabii ambaye hatarudi kuhukumu ulimwengu? Lazima uwe na neno, lazima uwe na kweli ndani yako ya kuweza kumvuta mwingine apate wokovu ama aokoke kabla ya unyakuo wa Yesu Kristo. Lazima uweze kuthibitisha sio tu kwamba yeye alizaliwa, sio tu kwamba alikufa na kufufuka, lakini ni lazima uweze kuthibitisha ya kwamba ni yeye atakayerudi na siye mwingine. Lazima uweze kuthibitisha ya kwamba ni yeye ndiye ana nguvu ya ufufuo, na kwamba kama watu wanatumaini la kumwona Mungu, lazima wapitie ufufuo, na hakuna ufufuo mwingine isipokuwa ule ulio katika Yesu Kristo. Natakiwa tubadilike na kuacha kuwa Wakristo wa kawaida ambao hatuwezi kumwelezea Yesu kwa asilimia hata 20. Hatuwezi kumwelezea Yesu hata kwa asilimia 20. Basi iongezeke tufike hata 50. Haleluya. Kwa hivyo naomba nianze sasa kwa ufupi tu, niandike vipindi vile 7 ambavyo ni vya maongozo ya Mungu, na kisha kwa leo nianze na kurudi kwa Yesu, maana ndilo tukio linalofuata baada ya kipindi hiki cha neema. Kwa hivi vipo vipindi 7 vya maongozo ya Mungu. Na Biblia inasema katika vipindi hivi sheria ya Mungu imekuwa inabadilika. Sasa siendi huko, lakini nakupa tu kwa juu. Kwa mfano, kipindi hiki tunaoa na kuolewa. Mwanadamu anaoa na kuolewa, lakini hakutakuwa na kuoa wala kuolewa mbingu mpya na nchi mpya. Kipindi kabla ya Yesu Kristo, Ibrahim kwa mfano alioa wake wawili, lakini sheria ile ilibadilika. Leo kuoa wake wawili ni dhambi. Kwa hivyo Bwana amekuwa akileta neno lake kwa watu wake ili liwaongoze kutokana na hivi vipindi 7. Kabla ya Yesu Kristo, Torati inasema mnyama asiyecheua huwezi kula. Yesu akasema unakula. Haleluya. Kwa hivyo Bwana amekuwa analiongoza kanisa lake kutokana na vipindi vinavyobadilika. Kipindi cha kwanza nitakuwa naandika andiko ili usilikose. Mathayo 24:38. Hatutasoma. Hiki ni kipindi ambacho ni kuanzia Adam mpaka gharika. Adam mpaka gharika ya Nuhu. Kwa hiyo toka Adam hata gharika ni kipindi cha kwanza kabla ya gharika, Adam mpaka gharika. Matendo 7 mstari wa 8 hata wa 9. Hiki kinaitwa kipindi cha, Biblia inaita wazee wetu au mababa. Sasa hiki kinatoka gharika, baada ya gharika mpaka siku ile ambayo wana wa Israeli walipotoka Misri. Gharika mpaka kutoka Misri. Hicho ni kipindi cha pili. Kipindi cha tatu kinaitwa kipindi cha Torati na manabii ama sheria ya Musa. Kipindi cha Torati na manabii. Waebrania 10:28. Hapa niandike pia Matendo 28:23. Hiki kinaitwa Torati, kipindi cha Torati na manabii. Kipindi cha Torati na manabii. Sasa hiki kipindi cha Torati na manabii ni kinaanzia siku ile wana wa Israeli walipotoka Misri mpaka siku ambapo Yesu alizaliwa. Kwa hiyo hiki kipindi kinachoitwa cha Torati na manabii kinaanzia siku ile ambapo Israeli walitoka Misri mpaka siku Yesu alipozaliwa. Kipindi cha Torati, ama unaweza ukasema kipindi cha sheria ya Musa, ni kipindi kutoka wana wa Israeli walipotoka Misri mpaka Yesu alipozaliwa. Na kipindi cha nne ndicho tulicho nacho sasa, ambacho kinaitwa kipindi cha mataifa ama majira ya mataifa. Toka Yesu alipozaliwa hata wakati Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa. Mtu mmoja asome Luka 21:24, kwa sababu ndicho kipindi tulicho sisi. Tunaishi katika kipindi kinaitwa Kipindi cha mataifa, majira ya mataifa, ama wengine wanasema kipindi cha neema. Toka Yesu alipozaliwa hata Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa. Kwa hivi somo letu linaanzia hapa. Tuangalie yale ambayo yanakwenda kutokea ili kumruhusu Yesu Kristo aje kulinyakua kanisa. Yale yatakayotokea kuanzia leo ama yaliyokwisha kutokea mpaka wakati Yesu atakuja kulinyakua kanisa. Ni muhimu namna ambavyo unaona dunia inaendelea, uchumi, vita, magonjwa, watawala. Biblia haijatuficha neno lolote. Luka 21:24 umefika?
Ndiyo. Luka 21:24, neno la Mungu linasema,
Biblia inasema,
wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia.
amina.
Amen.
Inaitwa majira ya nini? Ya mataifa yatakapotimia. Maana yake hata Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa. Kwa hivyo hiki ni kipindi kinaitwa cha majira ya mataifa, ama watu wanasema kipindi cha neema, na kinaanza toka kuzaliwa Yesu hata mpaka unyakuo wa kanisa, mpaka huo wa kanisa. Na Biblia inasema baada ya unyakuo wa kanisa, kipindi ambacho kitafuata kitakuwa kipindi cha dhiki kuu. Hiki ni cha dhiki kuu. Na baada ya dhiki kuu ndipo Yesu atarudi mara ya pili duniani na kuleta utawala wa miaka 1000. Baada ya dhiki kuu ndipo Yesu atarudi mara ya pili duniani. Ufunuo 24:7. Hiki ni kipindi cha utawala wa miaka 1000 ambapo Yesu Kristo atatawala pamoja na watakatifu. Sasa kipindi hiki kinaanza wakati Yesu atakapokuja mara ya pili duniani, na vita inaitwa Gogu na Magogu. Kwa hivi Yesu akirudi mara ya pili duniani ndio mwanzo wa utawala wa miaka 1000, na miaka 1000 itakapoisha, mwisho wake kuna vita kubwa itakayopiganwa inaitwa ya Gogu na Magogu, ambayo shetani ndipo atatupwa kwenye ziwa la moto. Mpinga Kristo na shahidi wa uongo ama nabii wa uongo. Na ndipo Yesu Kristo atakaa kwenye kiti cha hukumu, na wote ambao hawakumwamini Ama walimwamini lakini hawakuishi maisha ya utakatifu, nao kutupwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa hivi utawala wa miaka 1000 ni anaporudi Yesu mara ya pili na itakapotokea vita. Na baada ya kipindi hiki tunakwenda kipindi cha saba na cha mwisho ambacho ni cha milele na milele, ambacho tunaimba ya kwamba ni mbingu mpya na nchi mpya, ni Yerusalemu mpya. Haleluya. Kipindi cha saba tunakiimba sana, andika tu yatosha, mbingu mpya, mbingu. Nami sasa ninaomba tuangalie mahali tulipo. Kipindi cha nne, naomba tuangalie kunyakuliwa kwa kanisa, yale ambayo tutayaona kama ishara, yale ambayo yatatokea ili Yesu arudi wakati huu na kukomesha kipindi cha neema, kumaliza kipindi cha neema ama cha majira ya mataifa. Haleluya. Kwa hivi tukiongelea masomo ya mwisho wa dunia, tunaanza na kunyakuliwa kwa kanisa. Haleluya. Hivi leo ninaanza na kunyakuliwa kwa kanisa. Neno kunyakuliwa kwa Kiingereza ni rapture. Wangapi wameona mwewe akichukua mtoto wa kuku? Ule ndio mfano mzuri wa kunyakuliwa ambao watu wengi wamepata kuona. Mwewe huwa hashuki akakanyaga chini akaanza kumkimbiza mtoto wa kuku au akaanza kunyang'anyana na mama yake. Hapana. Anashuka kutoka angani alafu ananyakua. Na ndiyo maana unyakuo wa kanisa hauitwi kuja kwa Yesu mara ya pili, maana hata kanyaga chini. Sasa yapo mambo ambayo tunatakiwa tuyaangalie siku hii ya leo yanayotupeleka kwenye kunyakuliwa kwa kanisa. Kwa hivi dalili za kunyakuliwa, dalili za unyakuo kufika. Kama tunaishi majira haya, mambo gani, ishara gani tuziangalie tujue ya kwamba wakati wowote ule Yesu anakuja kulinyakua kanisa. Haleluya. Basi tuanze kusoma Mathayo. Kwa sehemu kubwa Mathayo 24. Lakini tutaisoma kwa ufupi. Dalili za unyakuo. Naandika na wewe andika Mathayo 24 yote. Hiki ndio kitabu cha msingi, lakini vitabu vingine tutaviangalia. Dalili ya kwanza ni kile Biblia inaita ishara ya Nuhu. Ishara ya nani? Ishara ya Nuhu. Hii ndio dalili ya kwanza. Sasa na hii kwa sababu tumekwisha andika Mathayo 24, hii iko kwenye mstari ule wa 37 na 39. Biblia inasema kama ilivyokuwa wakati ule wa Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adam. Kwa hiyo Biblia inataka tuziangalie ama tuiangalie yaliyotokea wakati wa Nuhu. Na ukitaka kuangalia yaliyotokea wakati wa Nuhu, lazima uende Mwanzo sura ya ngapi? Sura ya 6. Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata gharika ikaja na wasitambue. Ndivyo kutakavyo kuja kwake mwana wa Adam. Haleluya. Kwa hivyo uisome Mwanzo 6. Hebu tusome. Alafu tuangalie, je, hii ishara ya wakati wa Nuhu iko leo?
Mwanzo 6 kusoma ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. 2. Wana wa kike samani 2. Wana wa Mungu waliowaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. 4. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. 6. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. 7. Bwana akasema, nitamfuatilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghaili ya kwamba nimewafanya.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma kwa umakini, nimeandika hapa sifa za watu. Sifa za watu wa siku hizi. Paulo ameziandika katika Timotheo 3:1-5. Na vile Mwanzo 6 inavyosema, hizo sifa zilizo katika Mwanzo 6 zimeandikwa zote hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Kiwango cha maovu kilichotendeka wakati ule, Biblia inasema katika Timotheo wa pili, ndicho kitafikiwa kabla Yesu hajaja kulinyakua kanisa. Kuna mambo kama 20 hapa ukiyasoma. Leo hii binti wa miaka 12 anaweza kuamua kuolewa. Leo hii binti wa darasa la 7 anazaa mtoto. Leo hii mwanadamu kutoa mimba imeruhusiwa. Sio shida, sio dhambi, sio kosa ambalo unaweza ukashtakiwa. Leo hii mwanamke na mwanamke kuoana sio shida. Serikali nyingi duniani zimehalalisha, walipe kodi tu. Kama serikali inalipa, inapata kodi, basi hilo ni jambo halali. Juzi nimeona ndoa 180 zinafungwa, mwanamke kwa mwanamke, 180 live, yani couples 180. Unahesabu 1, 2, 3, 4, 180. Yani wanandoa 360. Bibi harusi amevaa shela, huyo ndo aliyeolewa. Alafu mwanamke aliyemuoa yeye kavaa kama kashati alafu na kasketi kafupi. Hiyo ndo tofauti. Sio swala la hadithi. Leo katika mataifa mengi duniani mambo ambayo yalikuwa yanakatazwa na watu wengi sasa ni yanafanyika, na sheria zinabadilishwa ili uovu uendelee kutendeka. Kuna nchi zamani ulikuwa ukijihusisha na vitu ambavyo ama mazao ambayo yanaleta madawa ya kulevya ama ni chanzo cha madawa ya kulevya, unafungwa. Siku hizi mabunge ya serikali nyingi yanapitisha mswada watu walime wauze, fedha tu, mradi fedha inapati. Hata Tanzania bunge lililopita mwaka jana walikuwa wanajadili kwamba waruhusu. Mheshimiwa Ndugai, labda wewe ukusikia, mimi nilisikia kwamba tunaweza tukawaruhusu tu mradi walipe kodi, alafu inaweza ikatumika kwenye dawa. Shetani ana ufahamu mkubwa kuliko mwanadamu. Kwa hivi atatumia watawala, na ndio maana nchi nyingi zinaendeshwa kwa asilimia kubwa na yale yanayoamriwa kuzimu. Hii ni dunia ya Freemasonic. Kwa ufahamu wa juu watawala wanatenda yasiyofaa. Na ndio maana Magufuli alikuwa na maadui, kwa sababu hakuchagua kwenda kwenye dunia hiyo. Ndio maana mwenyewe alisema nimejitoa muhanga, anasema nimejisacrifice maisha yangu, kwa sababu alijua anakwenda kinyume na utawala wa dunia ambao unaongozwa na nguvu za kuzimu. Kwa sababu mwisho wa siku kama tutakavyoona, dunia itakuja kutawaliwa na mtu, na ndio maana haya yanaanza kutokea sasa kwa vitu ambavyo hatukutakiwa kuvifanya, lakini lazima tuvifanye.
Na vinaonekana ya kwamba ni haki za wanadamu ama ni haki za watu ama ni demokrasia. Biblia haizungumzii demokrasia, wala hakuna haki za binadamu kwenye Biblia ama usawa. Hakuna demokrasia kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ishara ya kwanza ni yale yanayotokea leo. Wakati tena nakuja huku, nimetoka ofisini hivi, natoka kwenye jengo, akawa anaingia dada mmoja, kavaa kasketi kanafika, wala sio kimini. Unajua kimini labda mpaka hapa, kenyewe kanafika labda hapa kabisa. Wako wawili, wadada wawili, mmoja wa Kibongo Tanzania, mwingine mzungu. Sasa gari hilo lilikuwa limepaki sehemu ambapo unashusha tu, mtu anaingia unaondoka. Kwa hiyo na wao wakawa wanaingia, na dereva alikuwa ananisubiri. Kwa hiyo yule mzungu akaona kama anachelewesha. Huyu inatakiwa nianze kwanza kumwambia, wewe unatakiwa urudi Ulaya, ndio unatuharibia watu wetu. Ona hii hasira ya Mungu, ngoja niitulize. Nataka kumuuliza unaenda wapi huku? Huku unaenda wapi? Kabisa. Lakini basi ndio anaweza kwenda kushtaki akasema haki za nini? Za binadamu. Dunia imefikia mahala ambapo mwanadamu anataka kufanya anachotaka yeye. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa, na ndio maana Mungu akasema siwezi kushindana na nini? Na mwanadamu. Yeye ni udongo, yeye ni nyama. Nitamfutilia mbali, napunguza na miaka yake ya kuishi. Na Mungu akagairi, akasikitika ya kwamba alimuumba mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anataka kufanya kile ambacho nafsi yake inataka, sicho kile ambacho Mungu anataka. Ndivyo ilivyo leo, na sio tu kwenye mambo ya Mungu na utakatifu, hata katika maisha ya kawaida ya nyumbani, watoto wako wewe mwenyewe wanataka wafanye wanavyotaka wao. Tende disco amenizuia, unashtakiwa miezi 3 jela. Kazuia boyfriend wangu asije kumtembelea, kazuia. Kama Mungu aligairi ya kwamba amemuumba mwanadamu wakati ule, hata sasa anasikitika yanayotokea. Ndio maana yake. Maana yasema kama ilivyo kuwa, ni kwamba